Linturi ni National Organizing Secretary, yeye ni ofisa wa kitaifa. Hata ingilia nomination ya Meru, na hata akitaka kuingilia hatuwezi mkubali, kwa sababu hatuwezi mkubalia. Yeye lazima aondokee, kwa sababu yeye anataka kupigania kiti ya governor. Hizi viti ingine yoyote ya MCA ya kila kitu, lazima watu ya Meru wapatiwe nafasi, wafanye free and fair nomination. Yule kiongozi ambaye atakuwa na ushawishi ndio tapatia tiketi yetu ya kupigania kiti ambaye anataka.
Pengine mheshimiwa, kuna mtazamaji anasema kwamba ilikuwaje ukampea Senator Methu ambaye yuko hapa, mko naye hapa Meru leo, kuwa Secretary General wa chama cha DCP na sio Mithika Linturi ambaye anaonekana kuwa na ushawishi mkubwa na pia experience kubwa katika siasa?
Mithika Linturi ni National Organizing Secretary. Kazi yake hata ni mingi sana kwa sababu ako na experience ya kutosha. Linturi hapana, unajua kazi ni mingi.
Lakini powers mingi mheshimiwa ziko na Secretary General.
Kuna ile kazi ya msemaji, na tukaona Methu kwa sababu ako pale Senate, ako Nairobi, pahali mambo inakuwa moto moto, akuwe pale. Linturi pia anatafuta kiti cha gavana, lakini Linturi tulimpatia National Organizing Secretary kwa sababu ya mipangilio. Methu hana experience ile Linturi yako nayo ya mpangilio ya siasa. Linturi ndio National Organizing Secretary. Hii kazi yote unaona mpaka Ol Kalou mwenye kupanga ni huyu Mithika Linturi. Na hii kazi ya National Organizing Secretary si kazi ya kutangazwa, ni kazi ya kuunganisha mawaya huko chini, na ndio ya maana sana.
Lakini sasa hiyo inamweka aonekani sana, inafanya.
Nimekuambia kuna ile watu unaonekana pale. Kuna watu wako ile inaitwa backroom. Hata nyinyi kwa studio, nyinyi ndio mnaongea saa hii. Hii watu wanachukua hii kamera ni muhimu hata kuliko nyinyi. Wale. Na wamenyamaza waongei, hata wajulikani, hakuna mtu anajua hawa. Lakini bila hawa hamwezi kuonekana. Linturi ni mtu ya nyuma.
Ndio.
Ndio engine ya DCP. Hii umaarufu tumepata in one year. Heko ni kwa Mithika Linturi. Kwa sababu Linturi yako na experience ya siasa.
Lakini ukikaa nyuma mheshimiwa katika siasa utasahaulika.
Tena wacha nikwambie, hapana, hapana, Linturi ako na experience. Hata mimi nikienda ku negotiate, siku tutaenda ku negotiate ya kwamba nani atakuwa flag bearer, mtu yangu ni Linturi. Alikuweko wakati ya Uhuru na Ruto, amekuweko, ako na experience, ni chuma ya zamani na ni mtu muhimu sana kwa chama yetu, lakini si lazima ati aonekane. Na nimekupatia very good example. Hao wako na kamera, hakuna mtu anajua majina yao. Wewe Martin ndio unajulikana, lakini bila hao watu huwezi onekana. So Linturi is okay, na kazi anafanya ya National Organizing Secretary kama chama tunajivunia na tunampongeza.
Mheshimiwa Gachagua, wewe ni kwa sababu in many instances watu wamekurefer wewe kama mkabila. Actually, Aden Duale alisema kwamba kwa sababu ameitwa na NCIC, alisema kwamba hataenda kuitika NCIC kabla wewe haujaitwa.
Mimi niitwe anataka niitwe nimefanya makosa gani?
Alisema utaitwa na NCIC kwanza. Anasema wewe ndiye mkabila namba moja Kenya.
Anasema akiwa nani? Mimi nikuulize one, yeye si NCIC. Yeye ameongea matope, amesema watu ya mlima ni mafisi. Mimi bado tukana yeye, bado tukana mtu yeyote. Ile wanasema mimi ni kabila ni kupenda watu wetu. Kama ukabila ni kupenda watu wenu, nimekubali. Mimi napenda watu wetu kwa sababu ndio wamenichagua. Mimi isipokuwa ni watu ya mlima singekuwa deputy president. Hao watu ya mlima, Ruto alinichukua atege kura za mlima Kenya. Because bila mimi angepewa. Nilisikia akijivuna juzi ati alijilete mlima. Sasa hiyo Ol Kalou alinyolewa kwa bwana hakujilete kama yeye alijilete mlima. Mimi nilikuwa deputy president kwa sababu ya kura ya mlima. Na watu ya mlima waliniamini ni watetee na mambo yao. Hawa akina Aden Duale wananiita mkabila kwa sababu mimi natetea watu ya mlima. Kama leo akisema sisi ni fisi na mjibu, anataka ninyamaze. Vile Kindiki alinyamaza, Omar akisomea watu ya mlima, Kindiki amenyamaza. Ndio wanasema yeye ni nationalist. Kama ni mimi haingefanyika. Mimi ni kiongozi wa kitaifa lakini nimetoka mlimani. Mimi ni Mumeru hapa. Ukiingilia Wameru nitakabiliana na wewe kwa sababu kila mtu ako na kwao. Ningetaka waseme mimi ni mkabila. Ni nani nimefuta kazi kwa sababu ya ukabila? Ni jamii gani nimetukana? Martin. Ningetaka nitolewe clip nimetukana wa Somali, nimetukana Waluhya, nimetukana Wakisii. Mimi bado tukana mtu. Ile wanasema mimi ni mkabila ni kwa sababu ya kupenda watu wetu.
Na kuna
Hiyo nafasi ya kupenda watu wenu niwachiwe. Mimi napenda watu wetu.
Na mimi nasimama na haki yao, na mimi nawatetea, mimi nawachunga, na maslahi yao mimi naangalia kila siku. Na si kusema kwa sababu napenda watu wetu ninachukia wengine. Hapana, mimi napenda Wakenya wote, lakini pia napenda watu wetu zaidi. Na hiyo ni haki yangu na hakuna mtu anaweza kuniondolea hiyo.
Hiyo ndio inafanya mtu kama CS wa Interior, Kipchumba Murkomen, na by the way sounds ni kama yenu nyinyi wawili is personal.
Na hapana.
Na ndio mwenzangu hapa alikuwa anakuuliza kama kuna watu ambao wanafikiria kwamba siasa yako ni ya kujipiga kifua.
Mimi sitaki niongee mambo ya hiyo mtu ni mfanyikazi. Mtu ya ligi yangu ni William Ruto. Hata Kindiki nimewachia kina Methu. Hata hiyo akina Murkomen, hiyo ni wafanyikazi ya William Ruto. Mimi ni mtu bwana alichaguliwa na watu milioni 7. Mimi ni mtu naongoza kura ile mingi sana kwa Kenya. Hiyo ndio wanasema ni kujipiga kifua. Hiyo ni kusema ukweli, kusema hiyo kura iheshimiwe. Mimi nasema mlima iheshimiwe. Ndio wanasema mimi najipiga kifua. Kusema mlima iheshimiwe iko makosa gani? Nikiona iko madharau, iko matusi, iko hii maneno ya kuingilia watu ya mlima Kenya, kuwatukana, kuwaita hii, mimi nasema hapana. Ndio wanasema mimi najipiga kifua. Lakini si maneno tutapiga kura. Unajua hii maneno ya kura ndio yanaleta heshima. Kindiki alikuwa amesema Ol Kalou watu wataheshimiana, si waheshimiana. Tumekutana nao pale. Sasa tunapigana nguvu. Next year tutaonana.
Yes.
Wacha nikurudishe Meru, sorry Mwenda. Wacha nikurudishe Meru kidogo, Mheshimiwa Gachagua. Hivi majuzi ulisikika ukisema kwamba hakuna haja ya State Lodge Meru, kwa sababu kuna State Lodge ingine Sagana. Na wakati ulikuwa deputy president ulikuwa you on record ukisema kwamba tunahitaji kuwa na State Lodge hapa, ndio mkikuja na president mnapata mahali ya kutulia.
Nilisema hivyo.
Juzi pia, si jana, nimekusikia pia ukisema kwamba leo actually ukisema kwamba unataka pia wewe kujenga kwako Meru.
Kwangu ndio.
Meru hapa.
Kwangu.
And now what will be wrong na president akuwa na State Lodge?
Kwangu mimi sijengi kwa msitu. Najenga kwangu. Siku hiyo nikiwa deputy president, nataka utafute clip.
No.
Rahim alisimama akasema msitu ikatwe. Nikamwambia hapana, hatuwezi kata msitu. Hatuwezi kata msitu kujenga State Lodge. Hakuna haja. It's not a priority.
Sagana imejengwa kwa msitu.
Kama lazima ijengwe, serikali inunue shamba, isiharibu mazingira, isiharibu water catchment area, kwa sababu ikiwa tuko na State Lodge hapa, alafu mito yote ikauke, watu wakose maji, hiyo State Lodge ni ya kazi gani? Hiyo State Lodge ni ya mtu mmoja kukaa na anakuja analala maybe once a year, alafu anatoka anaenda. Kama mito yetu yote itakauka kwa sababu msitu umeharibika, hiyo State Lodge haitakuwa na haja. Wakati huo na nilikuwa deputy president, Ruto alikuwa amekaa hapo, Rahim akasema ikatwe msitu. Nikaamuka nikamwambia hapana, Rahim umepotea, hatuwezi kata msitu. Serikali itafute shamba inunue vile mimi nimenunua. Mimi nimenunua, mimi sikati msitu, mimi najenga kwangu vile wewe utajenga kwako. Kila mtu ajenge kwake. Si kusema State Lodge haina haja, nilisema si priority for now ya kwamba tuchukue msitu tuharibu mazingira na chemchemi za maji.
Msitu ni ya serikali na serikali inajenga kwake kwa msitu.
Msitu iko sheria ya msitu. Hii msitu ya Mau imepiganiwa siku hiyo yote na Wamasai, kwa sababu ukiinterfere nayo ina interfere with the water catchment area, inalete kiangazi. Iko haja gani tuharibu Imenti Forest tujenge State Lodge? Na ndio watu ya Meru wanakataa.
Mtu atakuuliza Sagana State Lodge haijajengwa kwa msitu?
Sagana State Lodge ilikuwa inaitwa Royal Lodge. Ilijengwa na Muingereza before I was born. Before I was born. Na iko hapo, tuliikuta hapo, ilijengwa wakati ya mzungu. So hatuwezi ongea juu yake. Sisi tunaongea mambo ya leo ya kwamba ni makosa kuharibu msitu ile inasaidia Wameru kupata maji, kwa sababu Wameru wanahitaji maji, hawahitaji State Lodge. State Lodge ni ya rais mtu mmoja, na yeye akai hapa. Sasa akijenga State Lodge akuje akae, kuwe hakuna maji, kuwe na kiangazi, si Wameru wataumia?
Mheshimiwa, Wameru wanahitaji airstrip.
Yeah?
Wanahitaji airstrip.
Wanahitaji, lakini hawana kwa msitu. Si kulikuwa na hii ilikuwa imetengwa pale Kaga.
Kaaga na ndio hiyo sasa inajengwa pale kwa msitu wa Kithoka.
Iko haja gani ya kujenga, iko haja gani ya kujenga msituni? Na kulikuwa na pahali ilikuwa ijengwe. Si ijengwe pahali ilitakikana. Ilikuwa pale Mitungu Central. Iko Kaga Airstrip. Hata iko airport hapa Isiolo, hakuna mtu anatumia. Si Isiolo ni hapa. Si ilijengwa na pesa mingi, international airport.
It's empty. Hakuna mtu anatumia.
But pale mheshimiwa ni only 3 kilometers zina tumika.
Lakini ni msitu. Let us not.
Actually ni kwa mpango wa kufanya Meru City kwa sababu wanasema wanajenga settlement pale.
Meru itakuwaje city mheshimiwa kama hatuna airstrip?
Lakini wa Meru, lakini iko haja gani tukue na city na hatuna maji? Hiyo city itakuwa na maji gani? If the rivers dry, tukue hatuna maji, hiyo itakuwa na city ya saa ngapi? Lazima tukue watu ambaye tunatumia akili. Iko haja gani tuseme Meru the city iwekwe jina kubwa, welcome to Meru City, na hakuna maji? What for?
Mheshimiwa, mwanzo wa hii mwezi ulikuwa hapa Meru na ikasemekana ulipewa gari aina ya Prado na wakili Mugambi Manyara, na kulikuwa na wageni wengine kama Mithika Linturi, Lenny Kivuti, Mheshimiwa Biriri, Karo Muriuki, na wakachanga milioni 10 wakakupea uendelee na kampeni huko Ol Kalou. Tunauliza kwa nini waliamua kumpea Riggy G gari na pesa? Hivi ni shares wananunua?
Nani alikwambia ilipeanwa pesa?
Inasemekana hivyo.
Na nani? Wewe leta, usilete fitina kwa issue.
Haya, kwa nini waliamua kupe gari? Ni shares wananunua kwenye serikali yako?
Hakuna shares wananunua hiyo gari, hata si Mugambi amenipea. Ni wajoba wangu na wa familia yetu. Wamesema mimi nafanya kazi ya kitaifa, mimi nafanya kazi ya jamii, wakaniongeza gari na nikashukuru.
So wajomba wako unamaanisha Wameru?
Na sio wao peke yake, niko na magari zaidi ya 30 ile natembea naye na iko kwa kazi, na yote nimepewa na watu ya jamii. Hata hii wa Meru walichelewa, watu ya nyumbani. Tangu nitoke serikali, siku gari zangu zilipigwa vitima na serikali gari 4. After 5 days nilitoa magari karibu 6 na watu ya jamii, wale ambao wanafurahia vile mimi napigania hii jamii. Mimi sina kazi, mimi sina mshahara, mimi nafanya kazi ya kupigania jamii. Jamii yenyewe ndio inanisaidia, inasema wewe kiongozi, tunaona kazi yako ni mingi. So wale walitafuta gari wakanunua, wakaniita, nikapokea na nikashukuru.
Kwa hivyo wakili Mugambi Manyara aliongoza jamii katika
Yeye aliongoza jamii na ni mzuri, na huyu ni kiongozi mzuri. Wao walimtafuta kwa sababu my relatives are around his area na wanajua yeye ni rafiki yangu. Kamwambia tafuta our son akuje. Wakanunua gari wakanipatia. Na hiyo gari hata nimepeana ilikuwa Ol Kalou. Hata ilipigwa mawe. Unaona? Sio ati gari yangu ya kutembea naye, ni gari ya kazi ya jamii.
Yeah.
Yes.
As you do that, Mheshimiwa Riggy G, wabunge wa Meru walikutana siku mbili mfululizo wiki iliyopita. Na waliamua kwamba hivi karibuni watatoa mwelekeo ambao Meru County itachukua Kenya kabla ya 2027.
Hata watoe mwelekeo. Hao watu ya Ruto. Hakuna mwelekeo wanaweza toa.
Wabunge wa Meru.
Hakuna mtu anaweza sikiza hiyo wabunge. Hao wa Meru wamesaliti watu. Wabunge hao wamesaliti watu wa Meru. Waliwacha watu wa Meru 3 years ago. They have lost touch with the people of Meru. They have no idea what is going on. There is nobody they can tell anything. Labda watoe mwelekeo wao vile wataendelea kukula kwa Ruto, ama vile watatafuta chama ya wheelbarrow, ama vile wanataka kuja kwetu, ama vile watafanya. Kwa sababu ukweli ni kwamba tangu Ol Kalou kimeumana kwa hii wajumbe ya mlima. Wamekwama kabisa. Moja, women rep ya Murang'a alileta ile watu walitupiga huko, walipiga watu huko Ol Kalou, anaitwa Betty Maina. Askari hao wanaitwa Nairobi Sierra, waliua watu huko na rais ikalete shida, rais akakasirika. Hao maaskari wakapigwa transfer, wengine wamerudi, wengine wanafichwa, wengine wanafichwa. Sasa nimeambiwa na mtu saa hii nikija, rais alikuwa achukui simu zake kwa muda. Sasa alikuwa anaonesha wenzake message, anaandikia rais, anamtisha, anamwambia mimi ukicheza na mimi nitaenda kwa Riggy G, nitaenda wa Munyoro. Nikienda wa Munyoro mimi huko nitapewa nafasi kubwa sana na nitakuacha. Anatisha rais kwa sababu rais hachukui simu yake. Mimi nataka nimwambie rais, huyo mama ukae na yeye, mimi simtaki kwangu. Ako na damu, ako na damu ya ile watu waliuawa Ol Kalou. Kwa DCP hawezi kubalika huyu Betty Maina na bwana yake. Hawa ndio walitupiga Witima, wakapiga kanisa ya Kristo. Hawa ndio wameua watu Ol Kalou. Huyu Betty Maina na huyu bwana yake. Hata wakija DCP, kama ndio DCP Peter lazima wakuje waje ianguke. Asitishe rais. Alikuwa anaonesha marafiki zake, anamwandikia message, anamtisha kwa sababu hao watu ya mlima, hawa MPs wamekuwa wakitisha rais sana. Hata sisi usipotufanyia hii tutaenda wa Munyoro. Na kwa sababu rais ananiogopa, anashtuka, anawafanyia vile wanafanya. Nataka nimwambie rais pahali yako. Huyu msichana anajigamba amekuandikia message atakuja kwangu.
Wewe kuwa na amani, kwangu hawezi kubalika na siwezi mkubali. Ako na damu ya ile watu waliuawa Ol Kalou. Yeye ndiye alisimamia askari wakanajisi akina mama. Akija kwetu itakuwa ni balaa. She has blood on her hands. We don't want her anywhere near us.
Hayo malalamiko, CS Kipchumba Murkomen alisema muende muandikishe kwa polisi. Mbona hamjaandikisha?
Sasa tuandikishe nini? Utashitaki polisi wapi? Hao watu walipiga watu ni polisi. Utashitaki polisi wapi?
Kuna IPOA.
Hapo gani hakuna kazi inafanya. Siku watu wetu walipigwa pahali naitwa Gondo huko Murang'a, kina Methu, wakapigwa marisasi. Ilikuwa reported kwa IPOA one year, nothing has been done. Hiyo IPOA ni watu ya Ruto wako huko ndani. So sisi tunangojea mwaka ujao, kama unless watuue. Sasa hii Ol Kalou, wewe uliona video, watu wamevaa mask, hoods na wako na bunduki, na ndio hata foreigners wanauliza ni wapi watu wako hooded wanabeba bunduki unless ni terrorist? Because why are police hiding their identity? Why do they travel with unmarked cars? Because they are criminals. Hawa watu wamepigwa transfer, they were supposed to be arrested, yeah? Wapelekwe kotini. In fact, a senior police officer amenitafuta. They are very bitter because National Police Service, huyu Murkomen ameconvert, imekuwa a criminal enterprise, ya kwamba huwezi tofautisha goons na polisi. Goons wanatembea na gari ya polisi. Sasa hao watu walipiga watu Witima ndio walikuwa Ol Kalou. Wale wanatembea na huyu Betty Maina, mmoja anaitwa Humphrey Wainaina, mwingine anaitwa Anthony, mwingine anaitwa William Mwangi. Wagari wako na huyu Betty Maina, waliua watu Ol Kalou, hawajashikwa, hawajashtakiwa. Wengine walipelekwa mbali, wamelia, wameletwa karibu. Mmoja anaitwa Eric Obiero amepelekwa traffic Kitengela, mwingine anaitwa Owen amepelekwa traffic hapo Mlolongo. Kuna wengine, yeah? Akina Henry Rotich, akina Peter Matu, Kevin Okoth Onyango, wagari wako pale.